Umeanza mimi.
Udharura wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi hauwezi kusisitizwa zaidi ya sasa. Japokuwa dirisha la fursa ya kuchukua hatua ni finyu, taarifa njema ni kwamba bado muda upo. Ongezeko la joto duniani linachochewa na utoaji wa gesi chafu kama vile carbon ambayo hutengeneza mfano wa nyumba ya kioo ama greenhouse. Barafu iliyonaswa kwenye nchi kavu ikianza kuyeyuka kwa sababu ya joto, hali inayosababisha maji baharini kuongezeka, na matokeo yake ni mmomonyoko wa pwani na uwezekano wa mafuriko kuongezeka. Maelfu ya watu humu nchini Kenya, miongoni mwao waumini wa dini mbalimbali, ni miongoni mwa wale ambao wameathirika na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Makanisa mbalimbali ambayo siku zote yamekuwa mstari wa mbele kusaidia waathiriwa yakianza kulemewa na idadi ya watu na haswa waumini wao ambao wanataka msaada. Na ndio sababu wanasayansi wamebisha hodi kanisani kuomba kuwekelewa mikono na kisha kushikana mikono na walokole kutafuta suluhu la pamoja kukabili mabadiliko ya tabia nchi. Ni wazi kwamba shughuli zetu hapa, ikiwa na maana ya binadamu, zimechangia mabadiliko ya tabia nchi, anavyoeleza Daktari Hassan Kinyua Omar, mhadhiri wa masomo ya kidini katika Chuo Kikuu cha Nairobi.
Hii climate change, tsunami na majanga yanayotupata, ukame, mafuriko, ni sisi wenyewe watu wa dunia ndio tumeweza kuharibu mazingira, ndio mambo kama haya yamepatikana. Shida tu ni kuwa mara nyingine sio uliofanya hapa Afrika, labda amefanywa Uropa ama amefanywa Ulaya ama amefanywa Marekani. Mengine tutafanya sisi hapa yanawaathiri watu ambao kwamba wako kule, na wengine wanaofanya kule yanatuathiri sisi kwa hapa.
Kasisi Dennis Nthenge kutoka kanisa la Kianglikana, aliye pia afisa mkuu wa shirika la Green Anglican Movement, anasema Biblia Takatifu, kitabu cha Mwanzo, Mungu alimpa binadamu jukumu la kulinda mazingira.
The very first role that God gave us after creating us, till and work the creation. That is protection and make it productive.
Jukumu hili tunalitimiza?
Tunajaribu na nasema hivi kwa sababu the Green Anglican Movement is not that old. It's barely 2 years old. And in that 2 years period, imemanage kupanda miti milioni 2 across the country, across the Anglican churches, 41 dioceses. And we are looking forward by the time 2026 itufikie, tukuwe tumepanda miti milioni 15.
Askofu wa kanisa Katoliki Dayosisi ya Malindi, Wilbard Lago, anasema tayari makanisa yamechukua hatua kwa kuanza kutoa hamasisho kwa washirika kutunza mazingira, kubadili majengo, kutumia nishati safi pekee, na anaomba wakuu wa makanisa mengine kufuata nyayo.
Majengo mengi ya zahanati na shule na hata Pastor Center Mombasa inatumia solar system 100% kupower a 5-story building, including hata lift.
Dini na viongozi wao wanaomba kutumia ushawishi wao katika jamii kuleta mabadiliko kwa kuchangia upanzi wa miti, kusisitiza na hata kuongoza katika matumizi ya kawi safi na pia kusaidia kukusanya vifaa vya kielektroniki vinavyotupwa ovyo.
Angalia, mkuu wa dini anaambia watu wakae njaa mpaka wafe. Si mchezo, inakuonyesha mtu wa dini aweza kuambia mtu kitu na afuate.
Jukumu letu kubwa ni kuelimisha wafuasi wetu kutoka watoto, vijana na wazee, hata katika mahubiri yetu.
Makanisa yanaweza fungua milango zao na tutengenezee pipa moja tu kubwa vizuri. Mtu akikuja kanisani on Sunday na ile kompyuta yake kubwa ambayo labda haina kazi nyumbani, akuje weke pale ndani. We have organizations out there that are collecting and are recycling these things to become are useful to us in community. I think that will be a plus for the church and for the greater body of Christ.
Kasisi Nthenge anasema Kristo ni mfano bora. Baada ya kulisha watu 5,000, aliagiza wanafunzi wake kukusanya mabaki ya vyakula. Je, mbona sisi tuache uchafu?
If we decide to live the proper way as Christ taught us, ye mwenyewe hakuacha waste. Nakumbuka after alimultiply mkate na fish, aliwaambia after kila mtu ameshakula, nendeni muokote na mfanye nini na mregeshe. God does not do waste. Why should we do waste? It is our own behaviors that are contributing to the worsening of the climate. It is our own behavior that is leading to these lifestyle diseases that we are seeing. If we change our behavior, If we change our attitude, hata Mungu mwenyewe atatubariki. Kama wanasema ni Mungu anatuchapa kiboko sababu ya makosa, yule Mungu pia akiona tumeanza pia kuangalia mazingira yake, tunafanya kuwe bora, yule Mungu yule yule tu ndiye ambaye atatubariki.
Daktari Omar anawasia kwako.
Mambo matano mimi natoa nasaha kwa watu wa dunia. La kwanza, tujue mazingira ni mimi na wewe, si serikali. Serikali ni mtu, wewe ndio serikali. Jambo la pili, tuhakikishe kwa kuwa kila anayekula tunda lolote duniani, ile mbegu haitupi, anaichukua, anaenda anaipanda mahali. Jambo la tatu, mtu yoyote akitumia maji ahakikishe yale maji umeyatumia yanatumika tena katika kutengeza ulimwengu. Jambo la nne, tusomeshe watoto wetu mambo ya kuzingatia, kisha kwa kuwa tunapigania haki za mazingira ulimwenguni. Na jambo la mwisho, tufuateni dini zetu kama zilivyo.
Douglas Omariba kwenye makala Dini na Mabadiliko ya Tabia Nchi.